Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNICEF yahakikisha huduma ya maji safi na salama yanapatikana kwa wanafunzi na wakimbizi Uganda. Serikali ya DRC yatenga ekari 500 za ardhi kwa ajili ya kupunguza adha ya maisha kwa wakimbizi na wenyeji. Na leo mashinani tunaelekea wilaya ya Adjumani kaskazini mwa Uganda. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 19 mwezi Aprili mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu za leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na serikali ya Iceland wanasaidia mradi wa serikali ya Uganda kwa kuhakikisha huduma ya maji safi na salama WASH inapatikana na kupewa kipaumbele kwa wanafunzi wote kwenye shule za wilaya za Adjumani na Arua nchini Uganda. Flora Nducha na taarifa kamili.
Wash your hand before you eat, my sister. I tell you, I tell you.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi katika moja ya shule za msingi kwenye wilaya ya Adjumani nchini Uganda, wakiimba kwa furaha kubwa wimbo wa kuchagiza usafi wa kunawa mikono kwa maji tiririka safi na salama, kwani ni muhimu kwa afya zao. Kwa mujibu wa UNICEF, lengo kuu la mradi huu wa WASH ni kuingilia kati na kutatua changamoto kubwa ya maji katika wilaya hizo mbili na kuhakikisha kwamba fursa ya matumizi ya maji safi na salama ya kunywa na pia huduma za usafi zinawanufaisha idadi kubwa ya wakimbizi katika maeneo hayo, lakini pia jamii za wenyeji zinazowahifadhi. Kwa msaada wa fedha zilizotolewa na serikali ya Iceland, UNICEF imeweza kuisaidia serikali ya Uganda na kujenga matangi makubwa ya maji katika shule 18 za wilaya hizo. Ingawa sasa jamii nzima inanufaika na mradi huo, lakini walengwa wakubwa ni wanafunzi, ambapo 9,400 wanafaidika na huduma hiyo ya WASH katika shule mbalimbali za Adjumani na Arua, hatua ambayo UNICEF inasema sio tu itaokoa maisha na kuboresha afya zao, bali pia itawapa wanafunzi hao fursa ya kusoma bila hofu ya maradhi yatokanayo na maji kama vile kipindupindu. Shirika hilo la kuhudumia watoto limeunda kamati maalum katika shule hizo 18 ili kuhakikisha usimamizi bora wa miradi hiyo, lakini pia imeunda vilabu 18 katika shule hizo ambavyo vimepewa mafunzo ya kuchagiza hulka ya kuzingatia usafi mashuleni.
Na sasa tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo serikali ya nchi hiyo imetangaza kutenga kiasi cha ekari 500 za ardhi kwa ajili ya kilimo kwa lengo la kuimarisha hali ya kuweza kujitegemea na kuishi pamoja kwa amani kati ya wakimbizi ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakitegemea msaada kutoka kwa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na jamii za wenyeji zinazowahifadhi wakimbizi hao. Taarifa hiyo iliyotangazwa jana mjini Kinshasa imepokelewa kwa mikono miwili na wakimbizi. Mwandishi wetu wa DRC Byobe Malenga na ripoti kamili.
Ili kuhakikisha maisha ya mkimbizi haitegemei sana na msaada wa mgao wa chakula kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na wakimbizi duniani UNHCR na kuhakikisha kumekuwa na hali ya amani na umoja, serikali ya DRC imetenga hekta 500 kwa wakimbizi Warundi. Akaruri Mana James ni mkimbizi kutoka Burundi ambaye anaishi katika kambi ya Mulongwe. Anasema kilimo ndio shughuli inayokidhi kwa kiasi kikubwa maisha yake.
Mbo, mie naweza toa shukurani kwa aseri pamoja na seneri venye vilitupatiaka nini fasi ya kukaa, lakini sasa chenye naweza omba haseri senere mbo baangalie kisi namna ya kuongeza nani insécurité. Ndiyo insécurité ikionekana ikipatikana, tunaweza ikara na amani na hakutakuwa shida yoyote. Ndio maisha ya kukaa mkambi ni sawa, juu tunalima tunavuna bila tatu tupate hiyo misaada ya haseri, juu misaada ya haseri nayo inakuyaka ndiyo me kuna wakati nakawiyaka bila kilimo batu wanaweza pata madhara sana.
Hatua hii ya DRC kugawa mashamba kwa wakimbizi Warundi imekuja baada ya nchi ya Uganda pia kufanya hivyo kwa wakimbizi wanaoishi nchini mwake. Kilimo imekuwa moja ya kazi inayokidhi mahitaji sio tu ya wakimbizi katika kambi ya Lusenda na Mulongwe, lakini pia kwa Wakongomani waishio ndani ya tarafa ya Fizi katika mkoa wa Kivu ya Kusini Mashariki mwa DRC. Byobe Malenga, UNNews Swahili, DRC.
Na punde katika mashinani tutasikia namna mradi wa maji safi katika vituo vya afya nchini Uganda umebadili maisha kwa wauguzi na wagonjwa. Baki nami tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha watoto walioko kwenye kituo cha makazi ya muda cha Roe kwenye jimbo la Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanaendelea kupata haki yao ya msingi ya elimu licha ya mazingira wanamoishi. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Wimbo wa matumaini katikati ya mazingira magumu. Ni wanafunzi wa shule ya msingi iliyoko Roe, kituo cha muda cha makazi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako walikimbilia wakazi wa Ituri kufuatia mashambulizi kwenye eneo lao. Kituo kinahifadhi takribani wakimbizi 74,000, miongoni mwao 35,000 ni watoto kwa mujibu wa UNICEF. Darasa linaendelea na kipindi ni hesabu, wanafunzi wakipata elimu kuhusu kujumlisha na kutoa. Baada ya ufafanuzi na wanafunzi kupata jibu, walimu wanawaambia jipigieni makofi wenyewe. Miongoni mwa wanafunzi hawa ni Bulkwa ambaye jina lake halisi limehifadhiwa kwa usalama wake. Ana umri wa miaka 14 na amekumbwa na kiwewe baada ya kushuhudia rafiki yake akiuawa na waasi wakati wakikimbia mashambulizi.
Mange duduna
Anasema tulikuwa kwenye makazi ya wakimbizi ya Drodro mapigano yalipoanza. Nilikuwa nacheza na marafiki zangu na sikufahamu wazazi walishakimbia. Tulikimbia na rafiki yangu, lakini yeye bahati mbaya aliuawa kwa panga kwa sababu alikimbia taratibu. Baada ya kufika Roe, alipokelewa na familia moja iliyomlea hadi taasisi ya AJDH inayopatiwa ufadhili na UNICEF ilipomkutanisha na mama yake mzazi. Sasa Bulkwa anasoma na anasema
Dasana le puna kule che shima la ndulu kele bunjile
shuleni tunacheza soka, pia tunafundishwa kuheshimu wazazi, tusiibe na tusitukane watu.
dhunjile le nie blo dasana kpadi
Tunafundishwa pia kupenda majirani zetu. Baada ya masomo yangu, ndoto yangu ni kuwa daktari ili nitibu wazazi wangu pamoja na jamii yangu.
le di le kana.
Na sasa katika mashinani tuungane na muuguzi Richard Tiasurenikare kwenye kituo cha afya wilayani Adjumani kaskazini mwa Uganda, akielezea namna mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na serikali ya Jamhuri ya Iceland imechangia katika kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na huduma za kujisafi kwenye vituo vya afya kwenye jamii zinazohifadhi wakimbizi.
Water at this place generally there was a problem because we were sharing borehole which was installed in 60s.
Upatikanaji wa maji sehemu hii ilikuwa ni changamoto kwa sababu tulikuwa tunatumia kisima kimoja kilichokuwepo tangu miaka ya 60.
The borehole became old.
Kisima kiliharibika baada ya kutumika kwa miaka mingi hadi pale mradi huu wa maji kwa mashine zinazotumia nishati ya jua, na sasa pia tuna bafu kwa ajili ya kina mama wanaojifungua ambapo kunapatikana maji safi na hivyo usafi umeimarika.
We got point and we also have bathrooms for maternity, which is well supplied with water. So hygiene there has much improved.
Shukran Richard kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo basi sina la ziada, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN, na tufuate vile vile katika Twitter @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda, ninakutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.